Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati huu hapa, mdau wangu, hope uko poa, nami pia niko poa. Nazidi kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwako kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena na tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa inakuletea hot news, habari moto moto kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni wakati mwingine tena, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kukuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata kwa yale ambayo haujafahamu na unaisikia tu juu juu. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote, habari mbalimbali kuhusiana na mastaa wetu, watu maarufu zaidi wa ndani ya nchi hii ya Tanzania na hata nje pia, I mean nchi za jirani na vitu kama hivyo. Sikiwa muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na Zari the Boss Lady, Zarina Hassan. Huyu mwanadada bana, mimi huwa nampenda sana kumzungumzia kutokana na mambo yake ambayo huwa yana impact sana katika society. Unajua kuna watu wengine ukiiga mifano kwao, unajua kuna watu wengine ambao najua kila mtu ana role model wake, lakini kuna watu ambao huwa wanatakiwa kuigwa. Sawa, kuna mambo mengine hautakiwi kuiga, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo yani uvichukue tu yani kutoka kwao, unajua. Kwa niko hivyo, Zari ni mwanamke ambaye yani unajua wengi sana tunafahamu historia yake, tunafahamu background yake. Ni mwanamke ambaye mimi naweza nikamuita ni mwanamke wa shoka, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajitambua, anajiweza, unajua ni mwanamke ambaye hakubali kushindwa, ni mwanamke ambaye yani yuko tayari kwa lolote, yuko tayari kupigana kwa ajili ya familia yake, yuko tayari kupigana katika maisha yake, yuko tayari kupigana katika chochote kile kilichokuwa mbele yake. Huwa haoni ugumu wowote kutokana ni anajiamini, hategemei chochote kutoka kwa mtu yoyote. So Zari bana, katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo maadhimisho yake rasmi yalifanyika siku ya jana ya tarehe 8 ya mwezi wa 3, ambao huwa inaadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe hiyo hapo. Kwa kila mtu huwa anakuwa na neno kwa mwanamke yoyote. Unajua mwanamke ni mwanamke hata kama awe ni mtoto huyo tayari ni mwanamke, hata kama ni kwamba ni awe tu na jinsia ya kike. Watu wengi sana wanashindwa kuleta tafsiri ile neno la mwanamke. Wanajua mwanamke ni yule ambaye tayari yani unajua kashazaa ni vipi. So kama kashazaa ni mama jamani. Kwa mwanamke ni all ladies, kwamba anyone, yani no matter aweje, lakini ni awe wa jinsia ya kike. So kila mtu huwa anaichukulia kivyake, kila mtu anaichukulia kwa uzito wake. Wengi sana wanaposti mama zao, wengi sana wanatoa neno la shukrani kwa mama zao kwa kuwazaa. Unajua ni kweli mama ni mwanamke wa shoka, kwa sababu bila yeye unajua wewe usingekuwepo, bila yeye wewe usingesoma. Yani hapo ulipo, elimu yako, kila kitu, maisha yako, yani yote huwa anasimamia mama. Mama ndo anahakikisha unakuwa unafanya hivi hivi na hivi. Mama huwa ndo anasimamia malezi yako yote mpaka unakuwa bora zaidi, mpaka unajitambua, mpaka unapata kazi na elimu ya kutosha. Mama huwa ndo ana fight sana for you. Mara chache sana wa baba ndo huwa, mara chache sana wa baba huwa hawajihusi, ni wachache sana, ni wababa wachache sana I mean, huwa wanajihusisha na mambo kama hayo ya kulea, ni wachache sana, lakini most of the women ndo huwa wanashika sana hiyo part ya kuwalea watoto na vitu kama hivyo. So kupitia Instagram page yake, Zari alitoa neno kuhusiana na hii siku ya wamama duniani. Kwa upande wake yeye jinsi alivyoichukulia, ametoa kama rai fulani na ametoa maneno yake fulani ambayo ameandika kwa msisitizo kidogo. Unajua kitu alichokiandika Zari kuhusiana na hii siku, ujumbe wake yeye kwa siku hii ya wanawake duniani ambayo iliadhimishwa kwa siku ya jana ya tarehe 8 dunia nzima, aliandika kwamba, ni kwa Kiswahili kabisa ili kila mtu aelewe. Kaandika, kamwe usisite katika kuhakikisha unafanya mipango yako ikamilike kama mwanamke. Familia, ndoa au hisia tofauti za mahusiano zisiwe vikwazo katika maendeleo. Usiwe mwanamke wa kumtegemea mwanaume kila kitu. Ukitegemea kila kitu kwa mwanaume, kifuatacho ni dharau. Happy Women's Day to all my beautiful African ladies. Sijui umeelewa? Ameandika hivi, ngoja nirudie kusomea. Kamwe usisite katika kuhakikisha unafanya mipango yako ikamilike kama mwanamke. Familia, ndoa au hisia tofauti za mahusiano zisiwe vikwazo katika maendeleo. Usiwe mwanamke wa kumtegemea mwanaume kwa kila kitu. Ukitegemea kila kitu kwa mwanaume, kifuatacho ni dharau. Happy Women's Day to all my beautiful African ladies. Akamalizia hivyo. Unajua huwezi ukakiandika kitu bila kukipitia. Unajua haya maneno aliyoandika Zari ni kwamba amefikiria mara mbili mbili, afu ni vitu ambavyo amevipitia. Asilimia kubwa ya maneno aliyoandika hapa ni kwamba ameshapitia, so anafahamu. Unajua, na Zari sio mtu ambaye alikuwa anategemea mwanaume katika safari yake ya mahusiano. Unajua ni mwanamke ambaye namsifu sana kwa sababu hata pale ni uamuzi ambao aliutoa kwamba Diamond alimkataa, ila yeye ndo aliamua ku break up na Diamond kutokana na vitu ambavyo vile, unajua. So aliutumia wanawake wake kwamba sitaki dharau. Ndio maana hapa kaandika kwamba ukitegemea kila kitu kwa mwanaume kifuatacho ni dharau, sababu atajua ananitegemea kwa kila kitu. Sasa kama nimwambie chochote kile, hata kama nimfanyie chochote, yeye yupo hana kitu. Lakini Zari akaonyesha huo udhaifu, alijiona I am a strong woman, kwa hata kama nikimwacha na sehemu nyingine ambayo naweza nikaenda nikasettle nikaendelea na maisha yangu na kulea watoto wangu kama ilivyokuwa kwamba ana watoto watano. So hakuwaza kwamba na watoto wengi hivi nikitoka Diamond itakuwaje. Kwa ni vitu kama hivyo kwamba amejiamini mpaka kuandika hivyo hivyo, anawasihi wanawake wengine kwamba yani tusisite katika kuhakikisha tunafanya mipango yetu ikamilike kama mwanamke. Familia, ndoa, unatakiwa usimame katika nafasi yako, na hata katika hisia tofauti za mahusiano zisiwe na vikwazo katika maendeleo, kwa sababu kuna wale wengine ambao unaweza ukaingia kwenye mahusiano aisee, unajua mahusiano ni kitu ambacho kiko too wide sana, ni kitu ambacho kina maana nyingi sana. Unajua unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu afu huyo mtu akakukataza kabisa kufanya vitu vitakavyokuletea maendeleo. Ni kwamba ukae tu muangalie yeye kwamba chochote utakachoomba umwambie yeye kwanza, alafu ndo atakupatia wewe. Hata kama ukimwambia bana nataka nifanye issue fulani kwa ajili ya kujiendeleza, anakuambia no. Unaweza ukawa mtu uko tu na tena kwenye mahusiano ya kawaida ukawa umefunga naye, ndio wapo wanaume wa aina hiyo. So Zari anasisitiza kwamba hata au hisia tofauti za mahusiano zisiwe vikwazo katika maendeleo. Hata kama ukiwa kwenye mahusiano, just continue to work hard, fanya vitu vyako ambavyo vitakupa maendeleo, usitegemee kitu kwa mwanaume. Hata mwanaume ni vitu vyake ambavyo alivikuta. Je, wewe una kitu gani cha ku proud of? Una kitu gani cha kujivunia nacho kama mwanamke? Hata kama siku ikatokea huyo akaondoka akakuacha, je, utabaki na kitu gani? So Zari ametoa post yake kwa msisitizo kabisa, sababu ni vitu ambavyo amevipitia na anajua kabisa kwamba kwenye maisha ya mahusiano hayo mambo yapo, kutokana na katika mahusiano yake awali alishawahi kupitia hivyo vitu pindi alipokuwa na Diamond, lakini vile vile tunafahamu kwamba alishawahi date pia na marehemu Ivan the Don. Kwa ni mwanamke ambaye ni mtu mzima, kwa anapoongea kitu anamaanisha. Zari ni mtu ambaye age imeenda kidogo, kwa akiongea kitu inabidi tumsikilize kwa sababu kidogo anaelewa, unajua eh. Au lakini kwa upande wake pia katika kusherehekea hizi siku za wanawake duniani, naomba ni toe kwa sababu kuna comment fulani, I mean caption fulani via Lulu naye katika kusherehekea hii siku ya wanawake duniani, kuna ujumbe wake ambao ameusema kidogo umenigusa hivyo, napenda na wewe ni share na wewe. Elizabeth Michael maarufu kama anatumia kama Elizabeth Michael Official kwenye Instagram page yake, kwa siku ya jana ya siku ya wanawake duniani, I mean, alipost ujumbe wake kwa kusema kwamba katika kusherehekea siku ya wanawake duniani tumekuwa tukijifunza, tukielimishana na kupongezana kwa vitu na hatua mbalimbali. Mwaka huu katika kuhakikisha tunakuwa kiuchumi, kibiashara na nafasi nyingine nyingi, basi tusisahau kukua kiroho, maana ndipo yalipo maarifa yote. Kwa sisi Wakristo, Biblia inatuonyesha ni jinsi gani mwanamke alitamani maarifa tangu mwanzo, akaweka pale na mstari kwamba Mwanzo 3:6. Lakini ni kikubwa tuombe kupata maarifa yaliyo sahihi na ambayo hayatatutoa katika kusudi la Mungu. Ndani ya maarifa kuna kila tunachokihitaji hapo Women's Day. Akamalizia hivyo. Unajua ujumbe nimeupenda kwa sababu gani? Unajua ukimtanguliza Mungu kila jambo, kuna kitu ambacho kitakuwa ndani yako. Unajua usijiongoze wewe mwenyewe kwa akili zako. Wanawake tuna mzigo mkubwa sana. Wanawake, unajua wanawake ni kila kitu. Wanawake ni kila kitu katika taifa. Wanawake ni kila kitu katika familia. Mwanamke ni kila kitu ndani ya nyumba. Mwanamke ni kila kitu katika sehemu yoyote ile. Mwanamke huwa ana heshima zake, ana nafasi yake. Hivyo unatakiwa kuishi, you have to behave well ukitumia maarifa, na maarifa yao huwezi ukapata akili, huwezi ukapata weledi, huwezi ukapata uelewa bila kumshirikisha Mungu katika mambo unayoyafanya, ili maisha yako yaende kiusahihi zaidi. Uombe kupata maarifa ili uweze kupata ujuzi wa kuendesha familia yako, na usiendeshe tu kiholela holela. Mungu anatakiwa kushirikishwa ili familia yako iweze kuendelea mbele. Maneno ya watu hautaki kuyasikiliza, you have to focus, unaambiwa. Waingereza wanasema you have to focus, move forward. So issue ndo kama hivyo bana. Watu wengi sana katika kuadhimisha hii siku wametoa maoni yao mbalimbali na wametoa pongezi zao na shukrani za dhati kwa watu wao, lakini wengine wameshauri mambo kama vitu kama hivyo, ikiwemo hiyo comments ya Zari kwamba usitegemee mwanaume kwa chochote, you have to work hard yourself, usitegemee chochote kwa mwanaume.
Lea familia yako, tunza familia yako, lakini kwa kitu ambacho ni chako wewe, usitegemee chochote. So ni ujumbe wa Zari. Je, ni nini maoni yako? Je, unahisi ni kwa nini Zari ametoa ujumbe mzito kama huo? Unajua eh? Kwa najua na yeye una kitu cha kuongea, basi nakuachia uhuru ku drop hapo comment yako, utasema kile ambacho una feel wewe na ni mtazamo wako juu ya Zari. Na like pia usisahau kuachia hapo. Kama hujasubscribe fanya hivyo sasa, kwa ajili ya kupata update zetu mbalimbali tutakazokuwa tunazi update kila wakati. Mary Joseph nakutakia wakati mwema.